Kitu ambaye ananishangaza ni wewe kwamba umelemewa na unaanza kulaumu wenzako kwamba ati watalemewa kwa sababu pande ni kali. Kama umelemewa, nenda nyumbani kwenu. Nakumbuka bwana mmoja alikuwa gavana sijui wa Pokot, alisema Kinyangavuo ama amesema kama hujiwezi nenda kaa na mamako. I'm sorry kusema hivyo, mtanisamea kwa sababu kama wewe haujui kama unataka badiliko, wachana na Gen Z, nenda kaa na mamako uone mabadiliko. Labda mtasema Nganga ni wa matusi, lakini nakwambia ukweli. Hauwezi kuwa kwamba most of you watu wa millennium ambaye mlilemewa, mlikuwa watu wa handout. Ni vile ambao tuwaambiangi watu wa kitu kidogo, shikeni 200 mkaandamane, shikeni 200 mkapiga watu mawe. Gen Z walipokuja wanataka change, unaanza kuwapatia onyo. Oh, unajua mtapigwa risasi. Kwani huyu ni nani? Acheni kudanganywa. Gen Z ndio wako sawa. Nataka kuambia I'm a friend of Gen Z. Mimi si Gen Z, but I'm a friend of Gen Z. And I believe kwamba hawa ni wanaume na nusu na wanawake na nusu, kama huna habari. Take that to your nearest bank. Na kuambia ukweli na uweke hiyo kwa akili yako mpaka siku ile utakufa. Utakuwa kumbuka Nganga alikwambia ukweli. Hao walitoka hapo wakaandamana mpaka parliament. Tunatokana na Raila huko na hii millennium huko Kamukunji mpaka Muthurwa, twende twende mpaka hapo Muthurwa. Hiyo si ujinga. Pigiani makofi. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hivi, tangu nione watu wa kuandamana Kenya hii, na mimi nilianza maandamano mpaka 1992. Tukitaka maandamano ya multiparty, we watu wa X tulipigana tukapata vitu ngapi? Katiba, na ilikuwa kina huyu president ambaye mnasema hawezi toka. Huyu alikuwa wa 92. Na tukawaambia pamoja na kuwa wa 92 utaoa wala utaoa, na sisi tuhakikisha kweli katiba tumepata na multiparty tumepata. Na tulipata zote. Tukapata multiparty na tukapata tulikuwa mmoja akisema kwamba ukiinua vidole mbili moja chapo risasi. Sasa hivi tunainuanga wote 10 na hakuna swali. Hiyo ni kuonyesha kwamba hata huyu Ruto mwenyewe anajua hapo kuna wanaume. Tulipambana ukweli, tukavaa ndao moja mpaka tukaelewana. Sasa hii Gen Z wamekuja, watu wale walikuwa useless, na msori kuambia hivyo, mkaa mkijua hivyo, ni vile tutaki kuambia. Ni hao watu wanaitwa millennium, ni watu wa handout, watu wa kupatia shilingi 200 eko sawa. Hata ukimwambia nenda ukaandamane kwa sababu ya njaa yako, atako mlipe. Huyu ni mtu wa aina gani? Na ndio hao nasikia akisimama hapo akisema hao watu, na ndio hao wametoka hapo Ruaraka hapo kwa kina Tijai Kajwang', wakaandamana na wakashikana hao hapo Mathare, wakaenda kuchapa Gachagua. Kama uheshimu Gachagua, sio heshimu hiyo kanisa. Heshimu kanisa kama uheshimu Gachagua. Namba ya pili mimi ambaye ninataka kuwaonya watu wa bunge, tafadhali, wewe unapoelezewa mambo ya kiongozi uelewe Kenya is a republic. A republic is a combination of nations. Kamba is a community, hiyo nation kivyake. Kamba community is a nation kivyake. Hiyo community is a nation kivyake. Na wengineo wengi, Wakikuyu is a nation kivyao. Na Gachagua kama ni kiongozi wa Kikuyu community, ni lazima umrecognize kama kiongozi wao na anawaelewa. Matatizo yake ni kwa mahali ambayo mlikuwa mnadaiana naye ni kuwa deputy president na ameshatoka. Sasa mfuate ukimuuliza nini tena? Ana haki ya kwenda kanisa, ana haki ya kuongea na wenzake. Anaongea mambo ya Modern na watu wa Modern wa complain. Wewe kama umetoka Lakeside unakasirikia nini? Si kama unaona kama Lakeside Modern ndio ya maana, si wame hiyo Lakeside waende wakajenga huko. Ni nini ambao unakasirikia? Wawachie watu, mtu awe na freedom. Angalia chapter 4 ya nini, chapter 4 ya katiba ya Kenya. Freedom of speech, freedom ya maisha yako, Bill of Rights ambayo anazungumzia kuanzia article 19, article 19, article 19 mpaka article 56 inazungumzia nini? Nataka kuambia, nataka kuwaonyesha. Dakika mbili, sawa, haina shida baba. Mimi nasema hivi,
Haya, tupatie dakika 30 seconds. Kwa heshima.
dakika mbili si.
Imebaki dakika ngapi?
Nini?
Order, order.
Huyu anaangalia nini?
Imebaki ngapi?
Na unanyamaza.
Sawa.
Lazima nidunge hapo. Nitadunga hapo. Hapo mnaongea ndio mimi nataka kuambia ukweli. Kwanza wacha nidunge hawa jamaa direct. Hapo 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 sio wabembelezi. Na wadunga leo tukozane. Nataka kusema hivi. Kama wewe umetoka huko Lake Victoria na unasikia ni kama watu wa mlima wanakuthreat kwao, amia hiyo mlima. Wacha kutetea ujinga Nairobi. Hapa Nairobi ni yetu na tunakaa vile ambavyo tunastahili. Na kama mtu kama Gachagua imeisha kama unajua.
Nganga amemaliza ama bado?
Amebaki dakika moja, sio watu wanaangalia sana. Nini bwana?
Okay, sawa sawa. Ah, tutulie, umejua watu.
Yaani hebu nikuulize, ikiwa kama nitaongea siwezi wacha bro, tuheshimu masaa yako.
Ah, wacha ongee. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hapo ninajua waheshimiwa, ninajua kwamba shida yangu ni kuongea ukweli na nitakudunga hata saa hii, hata ukimguza nitakudunga tu. Mimi sitakuacha. Simama hapo nikudunge. Wache ujinga wako wa kuandamana. Umetaka kwa DJ Gachagua kuja kutupia nani mawe. Na tutakubali. Kama unadunga Gachagua, tutapembezana, tutaonana ana kwa ana. Nenda ujitayarishe wewe, mawe yetu tutaonana na wewe. Na mwisho, ya mwisho nataka kuambia hivi. Nimesikia watu wengine watamka kwa Mombasa kusema hayuko kwa government na hayuko wapi kwa opposition. Hiyo tunataka kuambia hivi. Mambo ya ujinga tumedanganywa mara tano, tumechoka. Tafadhali tuondolee hiyo upumbavu. Hatutaki mambo mengi ambayo tukianza kusumbua na watu. Kwa hivyo nataka kuambia hawa watu wako ndio, nataka kuambia hivi, kama unataka vizuri kuishi vizuri, ondokea mambo ya Gachagua, na huyu ni kiongozi wetu, na kama una deal naye, tuna deal naye as a person. Thank you.